Na mtazamaji, basi karibu kwa taarifa zaidi, tuendelee kukufahamisha na matukio mbalimbali na vile vile taarifa tunazozifuatilia kupitia wanahabari wenzangu. Labda tu kukufahamisha tena swali tulilokuuliza hii leo kuhusiana na mada ambayo tuko nayo hapa studioni, na vile vile tutakuwa tunawasiliana na mwanahabari mwenzangu ambaye yuko katika maeneo ya Mombasa kule, atuunganishe kwa njia moja kwa moja. Kando na uwepo wa sheria, je, ni njia zipi mwafaka za kupambana na makundi ya wahuni? Mtazamaji, unadhani kando na uwepo wa sheria ambayo tulionayo na tunayoitumia vyema, je, ni njia zipi mwafaka za kupambana na makundi ya wahuni hususan maeneo ya mitaani? Unaweza kushiriki kupitia @KTN News, @AliManzu, hashtag ni leo mashinani, mtazamaji, na vile vile iwapo utatuma hisia zako itakuwa vyema kabisa ili kuhakikisha kwamba tunaendeleza mjadala huu na kuweza kupambanuana na kufahamishana, na mwisho wa siku nikiwa na imani kwamba tutajifunza mawili matatu kwa namna ya kupambana. Hata hivyo, kumekuwa na shirika moja katika kaunti ya Mombasa na viunga vyake linalojulikana kama Haki Afrika, shirika ambalo limekuwa katika mstari wa mbele kuangazia masuala ya haki za wenyeji katika maeneo hayo. Ni shirika ambalo pia katika siku za hivi majuzi kuanzia mwishoni mwa mwaka jana lilijitwika jukumu la kuangazia namna za kupambana na matatizo ya wahuni, makundi yale ya wahuni ambayo yamekuwa yakiathiri shughuli nyingi sana za maendeleo katika kaunti ya Mombasa na hata viunga vyake. Mojawapo ya makundi hayo ni yale ambayo yalikuwa yakihusika katika kuuawa kwa jamii ama wenyeji ambao wanauraukia biashara zao katika maeneo ya soko kuu pale Kongowea, na vile vile kukawa na hatua zilizochukuliwa na serikali ambazo zilikuwa ni hatua kali sana. Baadhi walikamatwa, wengine hata wakapoteza maisha yao. Ndio maana wao wakaamua kujiingiza kwenye shughuli hizi na kuleta uwiano kwanza miongoni mwa jamii yenyewe. Je, kuna kitu gani kilikuwa kifanyiki namna ambavyo kinavyostahili, na vile vile kwa upande mwingine jukumu la mzazi katika vita hivi dhidi ya makundi. Ni makundi ambayo mara nyingi yanakuwa na vijana walio chini ya umri wa miaka 15 na kwenda juu sana, wanakwenda mpaka miaka 24 na kuendelea juu zaidi. Ndio maana leo kwenye mjadala wetu sehemu yetu hii ya pili, mtazamaji, kupitia Leo Mashinani, tunawasiliana na mmoja wa wasimamizi wakuu ambaye ni mkurugenzi katika lile shirika la Haki Afrika, Hussein Khalid, moja kwa moja tukiwasiliana naye kutoka katika kaunti ya Mombasa. Karibu sana Hussein Khalid, nadhani tunafahamiana vema, unanifahamu vema kabisa ninapozungumzia masuala haya ya makundi ya wahuni katika maeneo hayo. Hivi sasa, labda kwa manufaa ya mtazamaji wetu, mumefanya nini katika kuleta ile hali ya uwiano na vile vile katika kuleta hali ya ushirikiano katika vita hivi dhidi ya makundi haya ambayo yanasumbua sana katika mitaa mbalimbali kaunti ya Mombasa na viunga vyake?
Asante sana Ali Manzu, ndugu yangu, nashukuru kwa fursa hii na pia kwa KTN kwa kupeana nafasi hii kwetu sisi watu wa Mombasa kuweza kujadili yale masala ambayo yanajiri katika jamii zetu za hapa Mombasa. Kama ulivyoelezea, ni kweli kabisa kwamba tumekuwa na shida kubwa hapa mjini Mombasa ama katika kaunti ya Mombasa kutokana na yale magengi tofauti tofauti ambayo yamekuwa yakinyemeleana na kuwa yakiingiliana kwa njia moja au nyingine kwa mambo ambayo yalikuwa yakipoteza usalama. Na haya magengi ni magengi ambayo wenyeji walikuwa wakishika mapanga, wenyeji walikuwa wanabeba visu na mambo mengine kama hayo, na kuweza kupigana na hata kunyang'anya wananchi ama raia wa kawaida mambo yao. Tumeona shida nyingi sana, wengine hata wakiuawa kwa sababu ya labda simu ya mkononi au labda kwa senti kidogo. Hapa mjini Mombasa kwa miaka mingi, mimi nakumbuka na wewe pia najua utakumbuka ndugu yangu Ali Manzu, kwa sababu watoka huku, ilikuwa dada zetu wakikulia wakitembelea na dhahabu, ilikuwa hakuna wasiwasi wowote wa mambo kama haya. Lakini siku hizi hata tuktuk zenyewe hazikubali kuingia katika sehemu za kule ndani ndani, zikihofia huenda wakaingiliwa na haya magenge wakapokonywa pesa zao na wengine kuumizwa. Ni mambo ambayo yamekuwa yakitutishia sana sisi wakazi wa Mombasa. Ndio pale shirika la Haki Afrika kwa muda wa miaka miwili sasa tukaanza shughuli za kujaribu kuangalia na kuangazia ni mambo gani hasa ambayo yanapelekea vijana kuwa katika hali kama hii. Na kama ulivyouliza hapo awali, mwaka uliopita Tuliweza kukusanya viongozi kutoka maeneo mbalimbali wakiwemo viongozi wa usalama kama vile mapolisi. Tuliweza kufanya vikao na County Commissioner wa Mombasa Bwana Evans Achoki, na tukajadiliana, tukasema kwamba lazima hili swala liweze kuangaziwa, na wakaambiwa hawa vijana wakapewa warning kwamba waweze kujisalimisha, na wakiwa hawatojisalimisha basi serikali itachukua hatua ambazo hawatafurahia. Na wakaambiwa ikiwa wanaogopa kufika kwa serikali basi waweze kufika kwa kundi la Haki Afrika. Ndipo hapo tukaanza kushirikiana. Tukumbuke kwamba mambo haya yakitokea, watu wengi huogopa kufika kwa serikali ama kwa polisi kwa kuhofia labda huenda wakauliwa ama huenda haki zao zikakiukwa. Ndio pale tukaona umuhimu wetu sisi kuweza kuingilia, kushirikiana na polisi. Na pale watu walipoambiwa kwamba mtu yoyote akiwa na uoga basi anaweza kwenda katika shirika la Haki Afrika, tukaona wengi sasa wakaanza kujitokeza. Tukawaambia serikali kwamba mkisema watu wajisalimishe kwenu, kuna uoga ambao utafanya watu wasiweze kufika. Kwa hivyo mbona tusishirikiane? Waambie ikiwa hawawezi kufika kwenu waje kwetu. Ndio wakaanza kujitokeza, tukapata familia, tukapata vijana, na mwanzo utashangaa kuona baadhi ya vijana wengine ni miaka 11, 12, miaka 14, hata kama ulivyoelezea hawafiki miaka hayo mingine mikubwa.
Naam, hapo kwa vijana
Naam.
Khalid, hapo kwa vijana miaka 12, huyu bado ni mtoto ambaye yuko chini ya uangalizi wa mzazi ama mlezi wake katika jamii.
Naam. Naam.
Tatizo liko wapi?
Kweli.
Je, ni mzazi mwenyewe amepelekea labda hajawajibika vyema?
Kweli.
Ni mtoto ametendekezwa kiasi cha kwamba mzazi hana habari ya kinachoendelea kwa mtoto yule? Tatizo liko wapi? Mtoto wa miaka 12 ni mtoto mdogo sana kushiriki katika masuala ya uhalifu.
Kweli kabisa, nakubaliana nawe 100%. Jambo nafikiri tulipokuwa tunachunguza, manake tulifanya utafiti. Shida ya kwanza na shida kubwa kabisa ni peer pressure. Peer pressure ambapo katika jamii vijana wanakuwa pamoja, wanakutana kule maskani na wanaambiana mambo ambayo si ya kuleta mwelekeo. Shida ya pili ni drugs, kwamba madawa ya kulevya yamekuwa mingi mjini Mombasa. Kwa hivyo hawa vijana wakitumia yale madawa huwa wanapata ujasiri ambao hauko hapo awali. Pia wanataka pesa ili kuweza kuendelea kutumia hii mihadarati. Na shida ya tatu ambayo ni shida unayoizungumzia wewe ni kwamba hakuna malezi bora mjini Mombasa. Hilo ni wazi kabisa kwamba wazazi pia sisi tumewacha kutekeleza majukumu yetu. Mzazi anafanya kazi mchana usiku, hajui mtoto wake anafanya nini. Mtoto anaingia nyumbani na kisu na panga, yule mzazi haelewi. Kwengine mtoto anarudi nyumbani na simu na saa, yule mzazi hata hachukui muda kuuliza hizi umetoa wapi. Kwa hivyo ndio wazazi pia wana jukumu lao na jamii, kwa sababu hawa vijana ni watu wako katika jamii, na jamii wanaona uhalifu ukiendelea, lakini wananyamaza. Watu wakishikwa, jamii iko katika mstari wa mbele kupiga kelele na kulalamika, kwa nini watu wanashikwa, kwa nini watu wananyanyaswa. Kwa hivyo ndio shida ipo, vijana wako na shida, lakini wazazi pia na jamii tumeshindwa kutekeleza majukumu yetu ya kulea vizuri.
Nyinyi kama shirika nadhani pia mna jukumu fulani unapozungumzia ama wakati jamii inapojitokeza na kulaumu jamii yenyewe, yani mzazi ama mlezi katika tatizo hili ambalo limekuwepo na linaendelea kuwepo, bila shaka jukumu lenu ni lipi nyinyi? Je, mumewaita jamii kukaa chini kwa ushirikiano na usimamizi wa maafisa wa serikali katika kuhakikisha kwamba nyote mnasonga katika ile hatua ya kuhakikisha munapata hatimaye kuna mwelekeo katika kupambana na tatizo hili, sio tu vijana kupigwa risasi na kuangushwa mijini wakati ambapo unakuta wengine miaka yao iko chini sana.
Naam. Naam.
Kama shirika mumefanya nini kuhakikisha kwamba mnatafuta suluhu ya kudumu?
Naam. Asante Manzu, na ni swali zuri sana hilo umeuliza, kwa sababu sisi kama mashirika tuko na majukumu yetu. Kila mtu katika jamii ana jukumu lake ambalo anafaa kutekeleza, na umeelezea kwa uzuri kabisa kwamba haya mambo yakitendeka, je, ni mambo gani mashirika yanafanya ili kuleta suluhu? Ndio pale na kuelezea sisi kama shirika la Haki Afrika tumekuwa tukitoa ripoti kila mwaka kuhusu extrajudicial killings ama mauaji ya kiholela yanayofanywa na polisi, na tukaona kwamba kwa nini kila siku tuwe tunatoa habari, tunatoa hotuba, lakini hatufanyi mambo ya kujaribu kupunguza ile idadi. Ndipo mradi huu tukaweza kuanzisha mwaka uliopita, Tukasema lazima tusonge kwa jamii, lazima tuende kwa serikali, tuangalie kiini na shida kiko wapi. Ndio tukafanya hii mikutano kama nilivyokuelezea. Tukafanya mikutano katika maeneo tofauti, kule Kisauni ambapo kuna Wakali Kwanza, kule Likoni ambapo kuna wale chafu, huku Old Town kuna Temeke, kule Majengo kuna Ropa. Haya yote ni magengi ambayo tukasema lazima tuangalie vipi tutaweza kushirikiana kuleta viongozi tuweze kutatua hizi shida. Kwa hivyo vile vikao tulivyofanya, na tumeshirikiana na makundi kama vile Red Cross, kama vile Reach Out, kuweza kuhakikisha wote wamekuja katika jamii. Tumeshirikiana na NACADA, tumeshirikiana na Ports Authority na wengine kujaribu kutafuta makazi. Kwa hivyo hivi tunavyozungumza, tuna miradi ya zaidi milioni 1 ambayo tumeweza kutekeleza katika maeneo tofauti kuwapa hawa vijana ajira.
Naam.
Hivi sasa kwa mfano kule Likoni, kushirikiana mbunge Mishi, tumepeana driving lessons kwa vijana zaidi ya 10 waweze kupata manufaa. Kwa hivyo ni kweli, na tunasema kwamba hata media kuangazia mambo kama haya KTN munasaidia pia pakubwa ili watu waweze kujua ni nini tunaweza kufanya kuleta suluhu. Kwa hivyo sote tunajumuika, sote tunafanya kazi kwa pamoja.
Kuna swala lingine, kuna swala la baadhi ya hawa wa vijana ambao wamekuwa wakijihusisha katika masuala mbalimbali ya uhuni sehemu hiyo ya Mombasa. Kuna huu wito ambao umetolewa na jamii pia wao kujisalimisha, na ni swala ambalo tumeweza kuona mwezi uliopita, nadhani maeneo ya Likoni pale kuna vijana walijitokeza na kujisalimisha.
Naam. Naam.
Je, hii ndiyo hatua ambayo inayofaa kufuatwa, na baada ya kujisalimisha ni kitu gani kinachofuata?
Naam. Naam. Hii ndio hatua ambayo inafaa kufuatwa. Wale vijana wa Likoni walikuwa watano, walikuja kwetu hapa Haki Afrika wakasema kwamba tumesikia nyinyi munasaidia watu kuweza kujisalimisha. Kwa hivyo wakaja hapa kwetu, tukawapigia simu wakuu wa idara ya usalama, tukawaambia hawa vijana wako hapa na tumewaambia lazima waweze kujisalimisha. Na jambo zuri ambalo tumeliona hapa Mombasa ni kwamba wakuu wa serikali na wakuu wa idara ya usalama wakisikia kwamba kuna mtu yuko tayari kujisalimisha, huwa wao wako tayari kumpokea. Na mtu akijisalimisha kwanza kabisa huwa anachunguzwa ikiwa kuna maovu aliyafanya, ikiwa kuna mtu alimuumiza, ikiwa kuna mtu yoyote alimpiga panga, basi kwanza lazima hatua ichukuliwe, yule mtu anashtakiwa. Ikiwa hakuna mambo yoyote ama ripoti iliyoko ya uhalifu wake, basi tunamuingiza kwa ile tunaita rehabilitation program. Rehabilitation program tuko na ile kumbadilisha akili yake. Tunamwambia haya mambo sio mazuri, kwa hivyo kuna session tunampelekea through ili aweze kuelewa ni madhara gani anayoyafanya. Kisha tunamwangalia njia ya kumsaidia kiuchumi, ikiwa ni mradi ama ikiwa ni kazi anatafutiwa, ili aweze kuingilia, ili muda wake asiutumie vibaya. Swala la drugs pia tunaliangalia, ikiwa anatumia madawa tunampeleka kwa rehabilitation aweze kuachana na hayo. Kisha mwisho kabisa tunamwambia awe ni mtu mfano bora, aje katika mikao kuzungumza na vijana wengine, kuwaelezea ni vipi yeye ameweza kubadilika. Kwa hivyo ile program iko na hawa watu huwa tunawafuatilia ile program ili kuwatoa upande huo wa uhalifu.
Ndio swala zuri sana ile ambalo umeingilia hivi sasa katika kumalizia mahojiano yetu, Hussein Khalid, swala la kumbadilisha huyu kijana hivi sasa.
Naam.
Je, kuna vituo vya kutosha hapo sehemu ambayo muko ama nchini kote kuhakikisha kwamba vinatekeleza jukumu hili la kumbadilisha huyu kijana na kurudi tena raia mwema na atumikie jamii yake?
Naam. Naam, nitasema kwamba kwa hivi sasa muda huu tulionao, bado tunahitaji usaidizi. Kuna mashirika kadha ambayo imejitoa mbele kujaribu kusaidia swala hili. Haki Afrika ikiwa mmoja wao, kuna shirika kama vile la Red Cross pia wamejitolea kuingilia na kusaidia jamii. Kwa hivyo tunataka usaidizi. Haya mashirika peke yake hayatoshi. Kama unavyojua sisi ni watetezi wa haki za binadamu. Kama mashirika ya Reach Out yanajaribu kusaidia na masala ya drugs. Kwa hivyo tunataka wengine wajitokeze, kama vile kusaidia vijana na miradi, kama vile kupeana kazi. Kina mama hasa sana tunataka wazazi wawe katika mstari wa mbele, kwa sababu ikiwa wazazi watachunga watoto wao pale majumbani, haya yote hayatatokea. Ikiwa wao watakuwa ni wenye kulea vijana wao kwa njia nzuri, basi haya yote yatakuwa ni mambo ya kusahaulika. Kwa hivyo Manzu, tunawaomba hata wanahabari KTN na wengineo, muwe katika mstari wa mbele kuangazia haya mambo kama hivi mnavyofanya leo, ili jamii iweze kuja pamoja na tuweze kusaidia vijana wetu, kwa sababu ni vijana wetu, ni ndugu zetu, ni watoto wetu. Tujue vipi tutaweza kusonga mbele kama jamii moja.
Swali moja la mwisho ambalo tumeliweka kwenye mtandao wa kijamii na tunashirikiana na watazamaji wetu ili kupata hisia zao.
Naam.
Naomba hisia zako labda Hussein, tunakuuliza kwenye KTN News, kando na uwepo wa sheria ambayo inafuatwa vyema, je, ni njia gani mwafaka za kupambana na makundi ya wahuni mitaani hapa nchini Kenya?
Naam. Naam. Naam.
Tumekuuliza, je, warekebishwe na kusamehewa ama sheria ichukue mkondo wake, wananchi wachukue hatua ama watengwe na jamii? Unadhani ni njia gani labda upande wako wewe kama kiongozi pale Haki Afrika inafaa kutumiwa vyema zaidi hapa?
Kwa maoni yangu nasema kwamba warekebishwe na warudishwe katika jamii, kwa sababu njia zote hizi nyingine ni njia ambazo zinawasukuma mbali zaidi, na shida iliyopo hivi sasa ni kwamba hawa vijana hawana kuingiliana na jamii, wanajiona kama wao wametengwa, wamepewa majina kwamba wao ni drug users, kwamba wao ni wahalifu. Kwa hivyo hiyo sifa inazidi kuwaingia akilini na wanaona basi ni heri mimi niendelee hivi nilivyo. Kwa hivyo kwa maoni yangu, kwa swali hilo ambalo limeulizwa kwa KTN na haya masala ya magengi, pendekezo langu ni kwamba hawa vijana warekebishwe na warudishwe katika jamii ili wawe wananchi bora watakaosaidia katika ujenzi wa taifa.
Asante sana Hussein Khalid ambaye ni mkurugenzi katika shirika hili la Haki Afrika. Tunatakia kila laheri katika jitihada zenu za kuhakikisha kwamba mji wa Mombasa viunga vyake unakuwa salama, wakati ambapo hivi sasa ni mji ambao unaopambana na matatizo kadha wa kadha, tatizo kuu ikiwemo ni ujio wa haya magenge ya vijana ambao wanasumbua sana katika baadhi ya mitaa sehemu hiyo. Kumbuka pia wewe mtazamaji unaweza kushiriki kwenye kipindi chetu, ndio maana hii leo tumekuuliza swali kupitia kwenye ule mtandao wa kijamii wa @KTN News. Je, ni njia gani mwafaka kando na sheria ambao tulionao mtazamaji, unadhani je, ni njia gani mwafaka ya kupambana na haya makundi ya magenge ambayo huwa yako mitaani na mara nyingi sana huwa unakuta wanaharibu sheria na kutekeleza uhalifu na vitu kama hivyo? Mmoja hapa Timothy Mwala anasema sheria ichukue mkondo wake na adhabu kali kuwekwa ili kuweza kuwakabili vijana hawa. Asante sana. Niko na Meli hapa anasema tiba ya hayo yote ni serikali kuongeza nafasi za ajira na kuimarisha idara za michezo na ukuzaji wa talanta za vijana, wasiwe na nafasi kujihusisha na masuala kama vile ya dawa za kulevya. Asante sana. Vile vile niko na nani, Kivuva anasema hawa wezi wa Eastlands dawa yao ni kopa tu, juu hawasikii hata wakipewa tahadhari. Asante sana Kivuva, anazungumzia swala la magenge kama hayo hayo tu katika sehemu hizi za Eastlands. Mtazamaji, tutachukua hisia zenu baadaye, lakini wacha tuelekee katika maeneo ya Kisumu, manake pia tulikuwa tunawahusisha wenyeji. Kisumu ni mojawapo ya maeneo ambayo pia haya magenge yapo sana na yamechukua udhibiti wa vituo vya magari, wengine kama vile magari, sehemu ambazo huwa wanaoshea magari pale, pia kuna wale ambao wanasimamia maeneo haya na vitu kama hivyo. Je, ni njia gani muhimu za kupambana na makundi kama haya?
Majina yangu naitwa Richard Biketi. Mi kwa maoni yangu, kulingana vile naona, ujambazi umezidi sana hapa, na kitu inaongezea ujambazi sana ni umaskini. Watu wamekaa idle sana. Sasa inabidi kila mtu anatafuta njia ili apate vile anaweza kujikimu kimaisha. Sasa ile kujikimu inakuwa ni njia mbaya ile ambayo wanatumia. Kwa hivyo, kwa maoni yangu nilikuwa naona kama serikali ingewahudumia wale wote wenye hawajiwezi kikazi ama kupata mapato yoyote ya kujisaidia nayo, at least wapate kazi, hata kama ni vijana wapewe kazi kwa wingi, sababu ujambazi mwingi unatokana kwa vijana, ndio wanalete sana hiyo shida.
Kwa majina ni Kennedy Oyabo, mi ni mkazi wa Kisumu. Maoni yangu ni kuhusu barabara. Barabara zetu ziko na ujambazi mingi, hata kuna wakati watu wamewahi kuniattack wakachukua mali yenye nilikuwa nayo. Na kwa maoni yangu ningependelea serikali iangalie hizi magari zenye wanatumia, hizi private cars, watumie hata hizi gari za GK wakiwa kwa barabara, matrafiki wetu, ndo hata watu wakiwakuta wasiweze kuwa na wasiwasi.
Miss Flavia Natieno from Nyalenda slums.
A way that we can help to reduce the crime in Nyalenda slums, especially in our place, the youths are very jobless. They are just seated there, and what they can do is just to snatch people and steal their things. So if the government, especially the president, can create jobs so that they can have something to do to keep them busy, it's just idling around they cause the crimes. So that's the thing. I think that employment can work, like in a very big percentage.
Ni baadhi ya hisia hizo kutoka kwa wakazi kutoka kaunti ya Kisumu. Mojawapo ya masuala haya ambayo tunazungumzia, mtazamaji, pia ni kijana mwenyewe ajiongoze kwa maadili ambayo yanayohitajika katika jamii. Vilevile tukiuliza serikali yetu kuu, ziko wapi zile nafasi milioni 1 za kazi ambazo zilikuwa zimeahidiwa zitakuwa zikitolewa kila mwaka na kuwafikia vijana? Mtazamaji, mapema hii leo asubuhi tuliweza kuarifu kuhusiana na taarifa za ile baraza la magavana humu nchini walipotia sahihi mkataba wa kazi pamoja na serikali kuu kuhakikisha kwamba watakuwa wanawapokea wale madaktari wanaotarajiwa kuingia humu nchini na kutumwa katika kaunti mbalimbali. Kaunti zenyewe zinafahamika ambazo zilitajwa pia, lakini hivi sasa hebu tuwasiliane na mwanahabari mwenzangu Cecilia Wakesho ili kutuchanganulia mengi zaidi, akiwa na mhoji Gavana Francis Kimemia.
Naam, shukran sana Manzu, na ilivyo kwa sasa ni kwamba ni rasmi kuanzia tarehe 28 mwezi huu Kenya itakuwa ikipokea wataalam 100 kutoka taifa la Cuba ambao watakuwa wakielekea kwenye kaunti mbalimbali kusaidiana na wale madaktari ambao kwa sasa wamo humu nchini. Lakini kuna baadhi ya masuala ambayo pengine yataibuka na Mkenya wa kawaida atajiuliza kuhusiana na mchakato mzima wa kuleta madaktari hao. Kwa hivyo hapa niko na gavana wa Nyandarua Francis Kimemia ambaye bila shaka atajaribu kutufafanulia iwapo masuala haya yataangaziwa kivipi. Karibu sana Bwana Francis Kimemia kwenye KTN News. Twende moja kwa moja kwa hili swala la mishahara ya hawa wataalam 100. Je, watalipwa kivipi?
Mishahara ya hawa madaktari wa kutoka Cuba italipwa na serikali kuu, nasi katika kaunti tutaangalia mambo ya maslahi yao wakiingia katika kaunti, mambo ya manyumba, mambo ya magari ambao watatumia, mambo ya security yao, mambo ya kuona kwamba wameenda hospitali kadhaa kadhaa katikati ndani ya kaunti, na pia wakienda nje ya kaunti pia tutashughulikia hilo jambo, maana hawa madaktari hawaji kukaa tu kwa kaunti moja peke yake. Kama kuna gynecologist ama kuna family doctor ama kuna oncologist ambaye labda ako Kakamega na mimi namhitaji Nyandarua County, tutapanga na huyo governor nimulete katika Nyandarua County, naye wangu labda aende Kericho, mwingine aende labda mahali pengine, ili tuweze kutumia hizi talents ambazo amekuja nazo kwa hali ya juu sana. Kwa hivyo mishahara inalipwa na leave, inalipwa na serikali kuu, na sisi tunalipa hizo gharama zingine katika county.
Yes. Pengine tunaangazia kiasi kingapi cha fedha? Tunajua bajeti ni mwezi Juni ambapo atakuwa akianza rasmi. Zungumzia hilo.
Kitu tunajua ni kwamba budget yao tayari inatengenezwa na serikali kuu na tayari imewekwa katika budget, lakini siwezi kuambia ni pesa fulani, ni pesa kadhaa wa kadhaa. Hilo ni jambo ambalo bado linaendelea kuhesabiwa, lakini pesa ziko na zitakuwa katika budget zetu immediate madaktari wakiingia. Yes. Na sisi pia tumetenga pia pesa za kugharamia kwa madaktari.
Lakini kunao
Kwa hivyo wakiingia hakuna shida ya manyumba, ama shida ya transport, ama shida ya fuel, ama shida za allowances zao wakati wanatembea. Hiyo tumeweka katika budget yetu.
COG mmetenga kiasi kingapi basi?
COG kila governor ametenga kiwango chake. Sio COG kama COG, kila governor ana budget yake. Kwa hivyo kila department ya health tumeweka pesa za kama yangu sasa niko na pesa mingi, sitaki kusema ni pesa ngapi, lakini tuko na pesa mingi. Madaktari wawili tu ndio nimepatiwa, sio wengi, lakini pesa ya kugharimia budget yangu ni bilioni 1.4 ya madaktari wote katika county. Kati ya hizo hatuwezi kosa pesa ya kulipa madaktari wawili peke yake kutoka nje.
Na basi wao mshahara wao pengine uko kati ya shilingi ngapi na shilingi ngapi hivi?
Ni gumu kusema ni pesa ngapi, maana wako na utaalamu tofauti tofauti, lakini hilo ni jambo ambalo linafanywa na national government, ile pesa ambazo kila daktari atalipwa. Yes.
Mwisho kabisa tuangalie KMPDU na baadhi ya washikadau kwenye sekta ya afya wamekuwa wakitofautiana kidogo kuhusiana na mchakato huu, wakisema kwamba tungali na madaktari ambao hawajaajiriwa nchini, basi pengine kwa nini tulete wale kutoka ng'ambo? Sijui kama hilo mmeliangazia na muoni kama huenda likaitafiliana na huu mchakato.
Na tumeangalia hilo jambo, na wale ambao wanakuja hawa 100 ni specialists, ni wale very very senior specialists. Wale ambao pia tunaendelea kuandika kazi kama kwangu county saa hizi naandika nurses na pia nitaandika medical officers.
Hawa ni wale wanaitwa specialist, wale wa hali ya juu katika kiujuzi. Kwa hivyo hawa hawachukui nafasi ya hawa wengine ambao medical officers ambao wamemaliza university na ambao wataajiriwa na serikali za county na pia serikali kuu. Yes.
Naam, shukran sana Bwana Gavana.
Asante. Thank you.
Manzu huyo amekuwa gavana wa Nyandarua Francis Kimemia akijaribu kuangazia baadhi ya maswala ambayo huenda yakaibuka kuanzia tarehe 28 ambapo madaktari hao 100 watakuwa wakiingia humu nchini. Lakini ni vyema kufahamu kwamba aidha Wizara ya Afya ikiongozwa na Sicily Kariuki amesema kwamba itakuwa ni kama ni mpango wa kubadilisha ambapo kutakuwa na madaktari kutoka humu nchini, madaktari 50 ambao watakuwa wakielekea katika Cuba kupata mafunzo, na mafunzo yenyewe yatakuwa rasmi ni kuhusiana na masuala yanayofungamana na familia. Kwa hivyo kumbuka, wanaokuja hapa watakuwa wakiangazia masuala muhimu mawili muhimu, naye ni kuhusiana na masuala ya familia na vile vile utaalam. Kuna utaalam wa kuangazia pengine magonjwa kama vile ya moyo, magonjwa ya saratani, magonjwa ya ngozi, na hao wengine watakuwa wakiangazia masuala ya kifamilia. Kwa hivyo 47 ni madaktari ama ni wataalam ambao watakuwa wakiangazia masuala ya kitaalam, kisha wale wengine 53 watakuwa wakiangazia masuala yanayofungamana na familia. Kwa hivyo ni mpango ambao utachukua miaka miwili. Wale ambao 100 watakuja Kenya watachukua miaka miwili, na wale ambao wanaelekea katika taifa la Cuba vile vile watachukua miaka miwili. Kwa hivyo hapa kutoka kwetu pengine tutangoja kusikia kutoka ule muungano wa madaktari ambao ni KMPDU ambao hapo awali umeweza kutujitokeza na kupinga vikali mpango huu, kusema kwamba wanao madaktari ambao wanahitajika humu nchini kupewa kazi, basi weje pengine tuwalete wale wapya, lakini ni swala ambalo tutaangalia jinsi litakavyojitokeza. Manzu.
Bila shaka umeachia pazuri sana, manake hisia kutoka kwa ule muungano wa watabibu hapa nchini, yani KMPDU, bila shaka hivi sasa itakuwa vyema kujitokeza nao kupata kusikia kutoka kwao, manake wanao orodha ya baadhi ya watu kama hawa ambao wanafanya kazi, licha ya kwamba huu ni ule mpango wa kubadilishana mawazo, madaktari kutoka Cuba kuja Kenya, wengine kwenda kule, lakini wataalamu wa afya katika nyanja mbalimbali hapa nchini bila shaka tunao baadhi yao wanazo nafasi za ajira, kuna wale ambao orodha iliyoko kwamba hawana nafasi za ajira na mambo kama haya, ndio maana tutawacha pia, hataachia hapa hivi sasa, lakini KMPDU bila shaka ni watu ambao watajitokeza na kutoa hisia zao kuhusiana na namna shughuli hii itakavyokuwa ikiendelezwa. Mtazamaji, inaelekea saa 6:30 saa za Afrika Mashariki. Unaendelea kupokea taarifa za leo mashinani kutoka hapa jijini Nairobi. Vile vile tunakuletea taarifa ambazo tumekuandalia, makala kando na matukio mbalimbali ambayo tunaarifiwa na wanahabari wenzangu ambao wako maeneo ambapo matukio hayo yanatokea na kukuletea ama kutuunganisha na kukuletea taarifa hizo kwa njia ya moja kwa moja. Ninaenda kwenye mapumziko kidogo tu nipate tama la maji, lakini tutarudi katika kumalizia malizia taarifa zetu ambazo tumekuandalia adhuhuri ya leo. Endelea kuwa nasi.